Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo jana tumepata alama tatu na margin ya magoli 3-1. Kwa hiyo ni magoli ambayo katika huu mzunguko wa pili ni mengi na ile winning mentality imerejea hapo. Lakini pia vile vile tuangalie kile ambacho Mwalimu Juma Mwambusi kakizungumza. Saido Ntibazonkiza mechi mbili hajafunga. Kwa hiyo furaha na tabasamu ni pale ambapo unatoka kwenye benchi alafu unamwambia mwalimu naenda kufunga hata kama nimepata dakika 5 hizi hizi mimi nitafunga, na una deliver kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni excitement kwa namna ya kipekee na ambavyo imewekwa, lakini watu wanaichukulia in a bad perception. Umenelewa? In a bad perception, but kwa namna moja ama nyingine ni sehemu. Na yeye mwenyewe Saido Ntibazonkiza pale pale jana alisema kwamba hakuna tofauti yoyote, hakuna shida yoyote, ni sehemu katika mchezo, na mchezo linalomalizika jambo la mchezo ndo mchezo unakuwa umeisha pale pale mchezo wenyewe. Kwa hiyo sisi la kwetu ni kutengeneza tamathali ya kuona tunakwendaje sasa kuelekea mechi zijazo, huku Ntibazonkiza fundi akiendelea kutengeneza match fitness, Kalinyo akiendelea kutumika kwenye kikosi, mwalimu mpya kwenye proper transition ambayo mwalimu Juma Mwambusi anakwenda nayo kuelekea kumkabidhi mikoba mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi ambao jana ambao tumemtambulisha. Kwa hiyo ni faraja kwetu sisi kuona njia tunayokwenda nayo bi'izzatillah biqudratillah, tutafika huku tukijua kabisa we Young Africans tunajenga kikosi, na process ya kujenga kikosi inachukua muda. Kwa hiyo lazima utakuwa na ups and down, kutakuwa na to and fros, kutakuwa kupata na kukosa, na lazima watu watambue kwamba Yanga ni timu ya mpira wa miguu, na yoyote ikiwa ni timu ya mpira wa miguu unapoingia uwanjani kuna matokeo matatu. Kwa hiyo lakini watu lazima ile watengeneze kwamba Yanga inafungwa pia, Yanga inatoka sare pia. Kwa hiyo lazima watu tukubali kwamba katika mchezo hayo ni matokeo na yanaweza kutokea muda wote, na tukipata nafasi tunashinda, kwa sababu hatuendi uwanjani kufungwa wala hatuendi uwanjani kutoka sare, tunakwenda kutafuta alama tatu, na tukikwama kabisa, uwezi mwanamume eti umeendea tatu umekosa ukose hata moja, haiwezekani bwana.
Lakini kwenye tukio la Ntibazonkiza ilionekana Deus Kaseke, mimi nilikuwa uwanjani jana. Deus Kaseke, Abdalla Shaibu Ninja ulionekana kama kuchukizwa na lile tukio la Ntibazonkiza.
Sasa hiyo ni perception ya wewe ulivyoona, lakini reality,
Kwa sababu kuna muda walikuwa wanasema muache, yani wanasema muache, Kasusa anataka atoke, muache atoke.
lakini kitaalamu angalia ni muda gani ule ambao umefanya, na hata wao wachezaji tumeizungumza kupitia Sports Arena ya 88.9 Dar es Salaam, ambayo tumeizungumza kwa kina pia kuhusiana na hilo tukio hilo. Kwa hiyo jinsi ambavyo wachezaji wale professionals ambavyo wanafanya zile, inakuwa wenyewe wanasema ni muda mwingine ni match and trick awareness, unaweza ukaipeleka huko ikawa pia nako inakubali, kwa sababu lazima mechi iwe na kitu ili ipate kuweka kumbukumbu na kuweza kufanya sasa ule upepo sasa utoke kwenda sehemu, kutoka sehemu moja ambapo wamekwenda kuvunja bei kwenda sehemu nyingine sasa kwenda kupata alama tatu. Sisi hatuvunji bei, sisi tuna make the worthiness of the brand. Dickson Job yuko sawa, ilikuwa tu ni maumivu ambayo amekuja kwa kasi, na yale maumivu kitaalamu unapoyalazimisha kuendelea, ukipigwa spray ile ukilazimisha kuendelea, ndio pale unaweza ukapelekea mpaka nyama kuchanika au kutokea na. Kwa hiyo anachotakiwa yeye ni kupata proper relaxation, na official statement ya yeye na Tuisila itatoka. Lakini Dickson Job pale pale nilipomuuliza daktari akasema bwana, niko okay, lakini Tuisila bega kidogo. Kwa hiyo report ya doctor tutaitoa kupitia mitandao yetu ya kijamii at Yanga SC au kwa kwangu mimi at Antonio Nugaz, ambao watu officially waje sasa waendelee kufollow hizi akaunti mbili na akaunti ambazo zinakuwa ni hata Hassan Bumbuli, Dismas 10, ili upate ile habari kwa wakati na upate ule unyumbulifu wa kitu kinachotokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile kupitia application ya Young Africans at Yanga SC Official, kwa hiyo watu wa download na waendelee kupata habari kwa wakati. Ila hii ni Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko.
Bana, wanachama na wapenzi wa Young Africans hawamuoni Feisal Salum Feitoto yuko wapi?
Transition ni transition period ambayo inampa yeye nafasi ya kuweza kupumzika, kwa sababu wachezaji wamesajiliwa zaidi ya 25. Kwa hiyo lazima huyu anacheza. Kwa hiyo ni rotation ile ya katika wachezaji. Leo Kalinyo alikuwa hayupo namba 8, leo yeye anakuja kucheza namba 8 na analeta positive changes, na siku zote winning team never change.
Yes.
Bana, mchezo unaofuata mnacheza na bila shaka Patam, Azam FC.
Patam, patam. Patam, patam.
Neno lako ni lipi?
Patam.
Maana mechi yenu na Azam FC inakuwa sio ndogo.
Patam. Inakuwa nakumbuka raundi ya kwanza tukiwa nyumbani kwao Azam Complex Chamazi, Deusi Kaseke kutoka kwa Yakuba Sonye, assist ya Yakuba Sonye ilipigwa through pass ile ama penetration pass, ilipita ile sehemu ambayo ikaenda, alafu akapiga kwa staili ambayo mchezaji mdogo mdogo hawezi kufunga, lakini Deus Kaseke akaweka, na tunataraji mchezo utakuwa mzuri wa ushindani na kuvutia. Siku zote Azam ikicheza na Yanga wanakazaga kweli yani. Yani sijui kuna nini behind the scene. Ila tunatamani kuona waendelee hivyo hata mechi nyingine. Kwa hiyo mchezo wetu dhidi yao siku ya Jumapili saa 2:15 usiku, kwa sababu muda umesogezwa lisaa 1:15 mbele, tutakuwa nao, tutacheza nao na naamini hawana sababu ya kupata sare wala kutufunga. Ni moja tu, bikudratillah, tutawafunga tu. Tutawafunga tu, labda sasa itokee matokeo ya mchezo. Lakini ukiangalia work rate, ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia winning mentality, ukiangalia atmosphere ya kimchezo, sisi tuko juu zaidi yao.
Ujasiri huo unaupata wapi? Maana Azam FC nao wamesajili. Wapo juu kwenye top 4 na moto wao sio kitoto.
Hiyo hivyo si msimu, raundi ya kwanza tuliwafunga kwao na sasa hivi wanakuja kwetu inshallah. Nia ndo hiyo ya alama tatu na kuwaweka, na wakicheza open game tunawafunga zaidi ya goli 3. Wakifunguka tu wacheze kama vile walivyocheza Chamazi kulinda linda, lakini wakifunguka tu tutawapiga hata 3. Naamini kabisa hii tunakwenda kutengeneza himaya bora kwa kukutaka wewe shabiki, mwanachama na mpenzi, tujumuike pamoja kwenye mapambano ya alama 3 dhidi ya Azam FC siku ya Jumapili. Hii ni himaya tu ya ujivuni, himaya ya kutengeneza kile kilicho bora, lakini nataka tuwape salamu na nimpe salamu sana sana ndugu yangu msemaji wao nani yule Zaka za kazi. Kama alitokwa na jasho kipindi kile, kipara kilitoka jasho kweli kweli, safari hii achukue taulo kwa sababu atakoga jasho lake mwenyewe. Safari hii atakoga jasho. Mwambie mpe salamu Zaka za kazi.
Zaka zaka.
Mpe salamu. Nataka hizi azipate tu. Na bi kudratilai, leo ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku tatu ya nne tayari jambo litafika. Kwa hiyo tuwatake tu mashabiki wapenzi na wanachama wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo huo. Naamini tutacheza vizuri, naamini itakuwa mechi ya kishindani. Haya mengine yatakuwa bado ni maneno tu ya majigambo na ujivuni, lakini mechi itakuwa nzuri na yenye kuvutia.
Kwa mziki wa tarehe 8 tutaanza kuona Jumapili.
Biidhnillah. Naam. Na tarehe 8 wape salama, tutapimana umri halisi wa wachezaji tarehe 8. Inaikuwa pale, twende. Ndio unajua huyu ana miaka 42, lakini kama ndo Ndisegu alivyopigwa kitasa kaka, hatari.
Kama ndondi ninapima.
Wape salama. Asanteni sana Wasafi TV.